Kakamega, DrOfwenekeTonight, of course, having such a beautiful, amazing time alongside me, DJ Pondi upon the studio, yeah, man.
DJ Ian.
Yeah, all right, DJ Ian live on the show, aka Mr. Eyewitness. He ain't got no glasses on upon the eyes tonight.
Tulia, ni leo tu.
Na mbona uko na dimples wewe? Unajua ikwangi normal chali uko na dimples?
Wewe unawashwa nini?
Hapana.
Why is it burning you?
Mwanaume hapa. Mwanaume ako na dimples aje?
Mbona inakuwasha?
Ah.
Dimples, you know what I'm saying?
Mwanaume ako na dimples aje?
Hey, dimples. Mimi ni simple yani.
Hata Superboy but then ako na dimples.
Uongo.
Eh, lakini zake zinakaa shimo.
Ish. Bro. Check.
Unajua Superboy ananiambia ali DM dem siku ya kwanza, siku ya tatu dem alikuwa kwake sleepover.
Nikiwa Diani nilikuwa nachekia interview.
Diado gani? Diani gani?
Diani.
Ya Kware. Ya Kware.
Nilikuwa Diani.
Ya Kware. Ya Kware.
Nilikuwa Diani. No, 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 no.
Kwenda.
Ai, sasa nimejiseti. Wa. Wamejua.
Eh, ati Diani.
Wamejua nilikuwa Diani. Ziek.
Ah, please.
Wala nilikuwa
Wapi shauri yako? Kwa hivyo huko around.
sitaki kutaja huko.
Umesikia emoji? Emoji umesikia alikuwa Diani. Kidanganya hapa hapo anajulikana kwa show bath. All right, and ladies and gentlemen, the first and last trending story of the week. Now, for the first time, three generations ended up fighting. All right, peacefully because of one human being. So the boomers, it was boomers versus millennials versus Gen Zs.
Gen Z.
And this fight was brought by none other than IShowSpeed. All right? Now, boomers are like, "Hey, huyo ni nani?"
Hata ile millennials, kwanza millennials wengi.
Hey. Hey. So kuna dem alisikia IShowSpeed akafikiria ni kampuni mpya ya internet. Na ni dem wa Mirema tu, hawezi kuwa dem wa kwingine.
Kuna wengine mtaa alifikiri ni Bairo.
Alifanya Bairo.
Bairo, Speedo.
Speedo, IShowSpeed. Gosh.
Wa.
But then unajua unaweza kaa hivi na seriously kuna chali anatu watch. Dem yake mpaka saa hii ajui IShowSpeed ni nani na anafanya nini.
Na anakuanga YouTube.
Na anakuanga YouTube.
Yeah.
Hata ajui streamer ni nini.
Yeye anajua tu streams za maji, you know.
Na stream za mademu wa Mirema.
What stream za spirits.
Mademu wa Mirema. Kwanza hebu kwanza tuweke history kando, umenikumbusha ulikuwa stream gani?
Spirit. Eh? Mimi chuo.
Ulikuwa stream gani? North?
Zi yetu ilikuwa na marangi.
Ah.
Scarlet. Wow.
Skala hakuna. Hakuna we kwenda.
Bro.
Hakuna chuo ya kwenda. Ati Scarlet kwenda ilikuwa ni blue, yellow, red, green.
Bro, acha nikwambie. Wacha nikwambie ile shule ilikuwa.
Ati Scarlet ni color gani? Scarlet nakwambia ni cool kid. Shia huko.
Sasa ni nini? Mimi ndo nilifanya usiende cool kid.
Chuo gani iko na Scarlet? Scarlet ni color gani?
Kwanza stream zetu zilikuwa 12.
12. Bro, kwani ulikuwa approved?
12. Tulikuwa wengi. Sasa na ilikuwa Nakuru hiyo chuo.
Ati 12 streams.
12 hivi. 1 2 3. Mimi nakumbuka nilikuwa Scarlet.
Ah, unajua iya ni mmoja ni liar. Iya ni wawili ni lakini najua kuna hiyo conversation.
Hey.
Wacha wala si wana watch home. Wale wanatoka shule za kawaida, shule normal, shule za normal human beings. Because we don't know what Scarlet is about, yeah, because I never seen that.
Bro.
Mimi nilisoma US, hata US walikuwa na Scarlet.
Scarlet, indigo, yani rainbow rainbow tulimaliza yote.
Kai.
Tukiingia rangi zingine haziko.
So now shule normal za binadamu normal.
Oze yetu ilikuwa abnormal.
Kulikuwa na north, kulikuwa na east, west, north, ilikuwa ni east, south.
North, north west, north, north.
East na south walikuwa machopi. Shida ilikuwa inaanzia kwa wase wa north na west.
East, west, west. Of course lazima ingekuwa west.
Wase walikuwa.
Nikuulize.
So north ilikuwa average. Mimi nilikuwa north.
Kulikuwa north?
Nilikuwa north, alafu by form 4 nilikuwa nimepanda. But form 4 nilienda chuo ya color sasa. So yellow ilikuwa walikuwa si madanda, but wajaachana sana na machopi.
So wewe na compass mkono jana vizuri.
So mi nilikuwa chopi.
Ulikuwa chopi?
Basi wale machopi wa A, si wale machopi wa AI.
Ah, quick, quick one. Ah, oh, sawa.
Si AI. Ah. Lakini imagine nini bro?
Sawa.
Kwa hiyo class mzima ya 173 nani ali make it?
Okay. Doctor. Nikuulize, north northwest na Kiswahili ni?
North?
Northwest.
North, northwest. Kwanza north ni? Manze. Hii syllabus ya CBC. All right.
So, ladies and gentlemen, IShowSpeed came to Kenya, and of course, it became a whole total conversation because he brought the country down. Now, unfortunately, I feel so sad as a Kenyan today because apparently Ethiopia has been able to beat us in terms of subscription and streaming on IShowSpeed. And but either way, it's okay. It's okay.
It's allowed.
But I still feel like IShowSpeed had more fun in Kenya.
Huku. Yep.
Now, there are some people, there's a county.
Wapi?
Kuna kaunti fulani hapa ukishapita Namanga.
Aha.
Kuna kaunti ingine inakuwaga yetu. There's one of our counties down here. Tanzania is a county in Kenya. So Tanzania wamekasirika kwamba mbona
Mawasiliano, mawasiliano.
mawasiliano mbio, mbona mbio hakuja kwao?
Hey.
Okay, mbio ni speed. Mbona mbio hakuja kwetu? Alafu sasa jamii ya Wamasai wa Tanzania wanasema kwamba Kenya imeportray ni kama Wamasai wako Kenya peke yake. Na walikuwa wanapenda kwamba iwapo Kenya sisi kama ndugu zao wakubwa tungejaribu kuambia mbio kwamba kuna Wamasai wengine wapi?
Mbio aje wapi? Aje wapi? TZ.
Wateremke kule.
Lakini pale kwa kuwasiliana kweli.
Kidogo umeona Jux?
I want to thanks I want to thanks
Aona thanks.
I want to thanks chairman for this job. I want to thanks Dr. Ofweneke. I want to thanks
Nafikiri Jux shida ni lips.
Pia baba mna.
Unajua Jux na Diamond hawezi sema buruburu. Brrr. Unajua
Wacha kubudisha hivyo.
Jux na Diamond hawezi sema mwa. Ina sound screenshot.
Sasa unataka kusema hawezi kaa mahali serious waseme hawezi fanya hivyo?
Let's get serious. Let's get serious. Ladies and gentlemen, after all said and done, it is time for us to get into the interview of the night.